Wafanyabiashara walioharibiwa bidhaa zao na biashara zao na kuporwa na wahuni wakati wa maandamano katika mji wa Murang'a wamepokea usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Murang'a ili kuwasaidia kujenga upya biashara zao. Kifurushi cha usaidizi chenye thamani ya shilingi milioni 40, shilingi 440,000 kunradhi, kilitolewa na Gavana Irungu Kang'ata huku wakinufaika na fidia ya kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 100,000. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata amesema walitathmini kiwango cha uharibifu uliosababishwa na katika biashara zao huku akiwataka wafanyabiashara katika mji wa Murang'a kushirikiana na vyombo vya usalama katika kuwabaini wahalifu walioshambulia biashara hizo.
Na siku ya leo ninashukuru gavana wetu na MCA wetu kwa sababu nimepewa check ya 10K. Nashukuru Mungu kwa sababu at least nitaanzia mahali na ninaona nitaendelea kwa sababu nimesaidika.
Gavana wetu na MCA wamesimama na sisi kama wafanyabiashara wa Murang'a. Mi nilikuwa nime give up. Nilikuwa nime give up, sikuwa na matumaini ya venye naweza anzia tena, lakini saa hii wamenipea boost.
And I know we got a very big loss in this town during those 2 days. And today our governor is with us, with the business people here, and he's here to give us just a token of a compensation. And I know we got a very great loss that day. But I also thank the governor for maybe thinking about our people from this town, which is the highest revenue base of our county.
We want to reiterate that whatever we shall give may not fully compensate them, no. If we were to do that, then it would mean the entire fund is exhausted. We have a duty to support them when they have an emergency. And business people are the one who pay us taxes. They create employment. And therefore, it is to our own interest to ensure they perform well.